Yes, huyo unayemshuhudia hapo ni Prince Mpumelelo Dube, nyota wa zamani wa Azam FC, akiwa anatoka katika ofisi za TFF kusikiliza shauri lake la kutaka Azam FC wamwachie, kwa maana ya kwamba mkataba wake yeye akidai unamalizika 2024 ili hali Azam wao wanasema unamalizika 2026, lakini hapo tayari anatoka mara baada ya shauri hilo kusikilizwa na anaenda kuendelea kusubiri maamuzi yale yatakayotolewa na TFF.
Submitted my comment and everything is left to the comment. That's what I can say.
What is it all about?
Huyu ni Prince Dube akiwa anaelekea kwenye gari yake mara baada ya kumalizika kwa kesi ambayo ilikuwa inamhusu yeye pamoja na Azam FC, akiwa amepeleka shauri lake kwa ajili ya kutamatisha mkataba wake ndani ya Azam FC. Dube yeye tayari yupo katika usafiri wake hapo mara baada ya kutoka kwenye kesi ambayo ameiwakilisha hapa TFF dhidi ya Azam FC, yeye akiwa anaamini mkataba wake unamalizika mwezi Julai, lakini kwa upande wa TFF wao wamepokea mashauri kwa upande wa pande zote mbili na kitachosubiriwa ni maamuzi. Prince Mpumelelo Dube akiwa anaondoka katika ofisi za TFF kama ilivyo pia kwa wakili wake ambaye amefika naye hapa. Ikumbuke kwamba Prince Dube alikuwa na mkataba mkataba ambao unamalizika Julai mwaka 2024 kwa mujibu wa wakili wake, na mara baada ya kupeleka request ya kuondoka, lakini hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Mara Dube kuondoka, wakili wake ambaye anamsimamia katika kesi hii naye vile vile ameweza kuondoka. Naam, hivi ndivyo mambo yalivyo kutoka katika hapa katika eneo hili la ofisi za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo ikumbuke kwamba kilichotuweka hapa ilikuwa ni kesi ya Prince Dube ambaye yeye anadai mkataba wake unamalizika mwezi Julai mwaka 2024, lakini Azam wao wanadai bado ana mkataba mpaka mwaka 2026. Prince Dube aliwasili Azam FC mwaka 2020 akitokea klabu ya Highlanders ambayo inapatikana eneo la Bulawayo pale Zimbabwe kabla ya kujiunga na miamba hii ya Tanzania. Kwa kipindi cha miaka 4 amehudumu na Azam FC kabla ya miezi takriban miwili mitatu iliyopita kuanza mgogoro huu wa yeye kutaka kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Azam FC, ili hali Azam utakumbuka kwamba Machi 4 mwaka 2024 afisa habari wa Azam FC Thabiti Zakaria Zaka Zakazi alisema timu ambayo inamhitaji Prince Dube wafike Azam FC na kiasi cha fedha cha shilingi milioni 700 ikiwa ndiyo thamani yake endapo anataka kuvunja mkataba wake. Lakini kwa upande wa mchezaji, yeye anasema mkataba wake unamalizika Julai mwaka huu. Mambo yatakuwa vipi ni jambo la kuendelea kusubiri na kuona, na kupitia PMTV utakuwa unaendelea kupata yale yote yanayohusiana na kesi hii. Nikumbushe tu kupitia pmbet.co.tz ni eneo ambalo unaweza ukaenda ukabashiri na ukawa katika nafasi ya kujishindia fedha na gari aina ya Toyota IST kupitia promosheni kubwa ya Super Royal Sports. Endelea kutazama PMTV kwa habari nyingi zaidi na taarifa za kina kuhusiana na promosheni kubwa unazoweza kuzipata kupitia pmbet.co.tz. Mimi ni Petro Mzigu, nyuma ya kamera Muksin Kimonje.